Nasemaje? Nilonge silonge, longa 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 mwenzenu mimi mchumba wangu okilonge daza nkisimba nyikane kabisa mzee vyene mzee kung'ata na kupuleza handsome boy kabisa silama semeni yes kabisa, yani mbea wako konki, mbea wako vyede kabisa. Naomba usubscribe, comment na kulike bwanangu, ili mambo yaweze kwenda yente ende kwenda vyede kabisa, ende kwenda olaita. Leo bwana ninaombea konki bwana, ninaombea heavy bwana. Umbea gani bwana? Tunarudi mpaka Yanga bwana, tuna mpaka hapa Yanga tunampata nani ujue? Tunampata jamaa mmoja anaitwa Gardiel Michael. Najua unamjua huyu jamaa. Huyu jamaa bwana alichezea vilabu fulani hivi, alichezea Azam kama tunavyojua Azam kabisa FC, akachezea Yanga pia akachezea Simba. Mnaelewa? Amechezea vilabu vitatu, amechezea Azam, amechezea Yanga, pia amechezea Simba. Anaitwa Gardiel Michael. Huyu jamaa alikuwa tishio sana na pia anapiga boli vibaya mno, anajua huyu jamaa. Lakini leo hii kwenye uwanja wa Instagram amefunguka mazito sana na kusema anajutia. Narudia tena, anajutia kutoka katika timu yake pendwa kabisa ya Yanga. Yaani ana kitu ambacho kinamuuma katika maisha yake kutoka Yanga. Yaani kitu ambacho kinamuuma katika maisha yake yeye kutoka Yanga. Anajutia uamuzi wa kutoka Yanga. Yaani ingekuwa inawezekana alinew mkataba Yanga, ingewezekana jamaa angelinew, kwa sababu anaipenda sana Yanga, pia anawishi kuchezea Yanga. Yaani amesema katika vilabu vyake alivyocheza vyote, katika Simba, sijui Azam, lakini yani Yanga imemgusa. Kwa sasa hivi unajua Gabriel yupo katika timu ya Singida United, anachezea pale klabu cha Singida United. Kwa hiyo ila anajuta kwa nini ametoka Yanga. Yaani tunaweza kusema kwamba bado ana chachu ya upendo, bado ana chachu ya kupenda Yanga, bado ana upenzi ule wa Yanga. Yaani kuna kitu ambacho Yanga amemfanyia mpaka leo anakikumbuka. Ukimwona mtu anafunguka maneno kama haya, ujue kuna kitu ile timu imemfanyia mpaka leo anakikumbuka. Ujue tukizungumzia timu ambayo sasa hivi imekaa katika nafasi nzuri, tunaizungumzia Yanga ile kiukweli kindakindaki. Yanga imekaa katika nafasi nzuri, pia inapiga boli kweli. Ukiangalia mechi zake zote hakuna mechi mbovu ujue. Yanga tuseme ukweli kwamba Yanga sasa hivi wapo vizuri, wako vyema, wako right kabisa, wapo jente jente, yani wako vyema. Ukiangalia michezo yao yote waliopiga na Azam, walipiga na Simba, japo waliwapiga Simba katika ngao ya jamii, lakini ukiangalia mchezo wao bwana Yanga wako vizuri. Ukiangalia mchezo waliocheza na Azam pia wako vizuri. Yaani ukiangalia michezo fulani fulani tunapata jibu kwamba sasa hivi Yanga iko alright katika uchezaji wa mpira, wako vizuri. Yaani uwafunge lazima uwaotee. Ila najua kuna siku ambapo mbele hapo kina kiputa katika Simba na Yanga. Okay, tusiongelee sana hiyo. Tumuongelee Gabriel bwana. Gabriel wanjaka Instagram amefunguka kusema kwamba kitu ambacho anajutia katika maisha yake ni kutoka Yanga. Yaani alafu ameonyesha kashika jezi ya Yanga kwamba anaishi anailove, anaipenda sana. Anapenda Yanga yake, anaifeel sana. Unajua sasa hivi Gabriel yupo anacheza timu ya Singida United. Singida United najua unajua sasa timu hii ni timu nayo kidogo iko vizuri, japo sio sana lakini iko vizuri. Ila wakiingia uwanjani nao ni watamu, lakini bado Gabriel bwana anajutia kutoka katika upenzi wa Yanga. Unajua tunaposema kujutia ni mtu ambaye anakipenda kitu afu amekiacha. Unajua kuna mtu anaweza akaacha kitu ambacho anakipenda kwa sababu ya vitu fulani, kwa sababu labda ya maokoto, kwa sababu labda sheria fulani zinamtaka lazima atoke wakati ule. Kwa hiyo Gabriel ni kitu ambacho kinamuuma sana. Leo kwenye Instagram amechukua picha fulani hivi, amevaa jezi ya Yanga pia ameamua kuonyesha kwamba ana love na Yanga. Ameonyesha jezi ya Yanga na kuonyesha ana love, bado anaipenda sana Yanga. Kwa hiyo sijui una nini, lakini ni kitu ambacho anajutia. Bwana pole sana Gabriel, ila mashabiki zako pia wamefunguka. Anakwambia sijui wengine wamesema oh, wewe wivu tu Gabriel. Wengine wanasema oh ya ana lolote. Wengine wanasema maneno mengi, ameona Yanga imekaa vyema sasa hivi na wajishaua. Wengine wamesema maneno mengi sana, lakini sio hivyo ambao Gabriel amezungumzia, kwa sababu Gabriel ukimfuatilia ni kwamba yupo kwenye biashara. Mpira ni business.
Mashabiki naomba mjue mpira ni business na inaenda na mikataba. Huwezi lazimisha mkataba uendelee aliyekuwa mkataba ushakwisha. Ushanielewa hapo? Yeah. Huwezi lazimisha mkataba uendelee aliyekuwa mkataba ushafika mwisho. Kwa hiyo unapenda kukipenda kitu lakini ishafika tamati kwamba lazima kile kitu uachane nacho ili uendelee na maisha yako. Je, utaweza kuchezea timu bure? Haiwezekani. Ushanielewa? Lazima ulipe mwokoto na wakati wako kama umeisha, umeisha tu. Hata kama kitu unakipenda lazima ukiache ili upate sehemu nyingine ufanye biashara. Kwa hiyo ameonyesha mapenzi yake ya dhati kwamba kwa nini asingesema Azam bwana? Si amechezea Azam muda mrefu. Kwa nini asingesema Simba bwana? Amechezea Simba muda mrefu. Kwa nini Yanga? Kwa nini Yanga? Kwa nini sio Singida ambayo anachezea sasa hivi? Kwa kuna kitu ambacho Yanga amempatia ambacho anakikumbuka Gabriel mpaka leo. Umeelewa? Kwa hiyo wewe shabiki ambao unafunguka utopolo, wewe shabiki yake unayefunguka kwamba unafunguka tu ili uongee. Ah, no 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 no. Oya, mashabiki msifunguke sana sana kwenye hisia za watu. Jue ukimwona mtu anafunguka kwamba kuna hichi kuna hichi kuna hichi kuna hichi, ujue ana feel yani kuna kitu kipo ile timu imemfanyia. Kuna kitu, kuna timu ambayo inakufanyia kitu huwezi kuisahau. Ujue unaweza kufanya kazi kubwa sana, lakini kazi umeifanya ikakupatia nafasi kubwa katika maisha, au ikakupatia nafasi kubwa kwa Tanzania, au ikakuweka katika leli nzuri, lazima ukumbuke. Okay, Gabriel ni mchezaji mzuri sana wa mpira ambaye ameonyesha kiwango chake kikubwa na kumwangalia mechi zake tofauti tofauti, amefanya vizuri katika performance nzuri kabisa, na ukiangalia anapochezea Simba pia ameonyesha ubora wake, anacheza vizuri. Ukiangalia anapochezea Azam pia amecheza vizuri, ameonyesha ubora wake. Ukiangalia sasa hivi anapiga kwenye Singida pia ameonyesha ubora wake, bado yuko vizuri na mchezaji mmoja mzuri. Poa, tunasema tunakuishi sana, tunakupenda sana kwa sababu bado tunaonyesha ubora wako na umeonyesha love ya kweli. Ujue mapenzi lazima uonyeshe mapenzi yako ya kweli yapo sehemu gani. Hakuna kitu ambacho tunazungumza kwamba kitu kibaya. Yeye amezungumza kwa upendo kabisa kwamba anaipenda, anaimisi sana Yanga na ndio timu yake ambayo imefanyia mafanikio makubwa. Kwa lazima aipende. Unajua kile kitu kimoja lazima aipende, kwa sababu unajua hata ukipata mwanamke ambaye amefanya vitu vizuri unahisi kusema huyu bwana ndo konki ndo master. Hata kama alikuwa mia huko nyuma unasema huyu bwana ndiye hatari sana. Okay, bidho dazo kisibanyika mzongana kwa puleza mzee wa vyele kabisa, handsome boy kabisa, sura mama semeni, mama semeni yake, sura ya mapenzi kabisa. Mimi ndo yule yule dazo. Kama ndio kabari kabisa, naomba subscribe, comment na kulike. Ukilike na kwa video, ukicomment na kwa video kabisa. Basi fanya kama una subscribe mwanangu hapo, alafu mimi nasema niko kene masa ne vyede. Bonyeza alama ya kengele pale ili kupiga prank unakuwa tayari ushapata habari yangu medasa nisemanyikana mzee, habari moto moto kabisa. Okay, tunasemaje? Ni siku njema bwana, ni chao bwana. Ila Singida United nao ni timu mimi napenda sana ulichokionyesha ndugu yetu, umeonyesha upenzi wa kweli kabisa. Washabiki nakupenda sana, nawe nisikilize kwa makini, siku nyingine tusikilizane pia kwa umakini. Nakupenda, siku njema kabisa. Alright.